Na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa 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 zako Baba zavuma.
Zavuma.
Sifa zako Baba zavuma. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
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 Sifa zako Baba zavuma. Sifa zako Baba zavuma. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh ni Mungu. Imba Yahweh.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Imba Yahweh.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh anatosha. Yahweh anatosha. Yahweh anatosha. Yahweh, Yahweh ni Mungu. Imba Yahweh.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Imba Yahweh.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh anaponya. Yahweh anaponya. Yahweh anaponya. Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu. Imba Yahweh.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu.
Wapigia makofi.
Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Imba Yahweh.
Yahweh ni Mungu.
Imba Yahweh.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba tuwapigie makofi, wamefanya kazi nzuri. Wanapoenda kuketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Regan, nimeokoka, nampenda Yesu. Na namshukuru kwa kuwa nami kwa hii Bible study. Sasa nataka tuende tufunge macho yetu, tuombe mnenaji. Baba, asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutusaidia. Umekuwa wa ajabu, umekuwa wa neema. Baba, hata wakati preacher atakuwa anaenda kutupea neno, Baba naomba uweze kusaidia tuweze tukaelewa. Tu Baba unaweza kusaidia tuweze tukaifanyia kazi, kwa sababu hakuna Mungu aliye kama yeye. Baba, mpe courage atapokuwa anaenda kutusubiria, kwa sababu hakuna Mungu aliye kama yeye. Na katika jina la Yesu naomba tumpigie makofi anapokaribia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yetu nimeokoka, nampenda Yesu Mwokozi katika maisha yangu na ninamshukuru. Leo tunaenda kusoma kuhusu topic boast, yaani kujisifu. Na inasema hivi, God is mourning the fact that his people have gone so far him that they no longer recognize or speak the truth. Because they do not know him, their actions are unlike the God of all truth. Boast ni kama kufanya hivi, unaambia mtu sasa, tuseme we ni boss. Unaenda mbele ya mtu unamwambia, niangalie juu mpaka chini. Unajua nguo nimenunua pesa ngapi? 1,000,000. Na hizo nguo tu utaziacha hapa hapa duniani. Inaendelea ikisema, God is telling the people, wisdom will not save you. Hekima haitakuokoa. Hekima haitakuokoa kwa sababu kuna ile hekima kutoka juu mbinguni kwa Mungu kama ile ya Solomon. Kwa Solomon alikuwa amepewa hekima na Mungu. Kwa hivyo siku kulikuwa na wadada wawili, kila mtu alikuwa amepata mtoto. Saa mmoja akalalia mtoto wake. Sasa ikabidi hiyo kesi ipelekwe kwa Solomon. Sasa venye wakafika kwa Solomon wakasema huyu mtoto ni wangu, huyu mwingine anang'ang'ania. Kwa sababu Solomon kwa hekima yake akasema tumkatanishe mtoto mara mbili, kila mtu aende na pisi yake na mwingine aende na pisi yake. Lakini kwa sababu Solomon alikuwa na hekima, mwenye mtoto alisema asikatwe, mpe tu kama anasema ni mtoto wake. Na huyu mwingine mwenye alikuwa amelalia mtoto wake na alikuwa anataka huyo mtoto mwingine, huyo mama akasema mkate tu, kila mtu aende na pisi yake. Ndio sasa Solomon akajua mtoto alikuwa wa ule mama mwingine. Na inaendelea ikisema wealth cannot save you. Yaani hata kama uko na mashamba ngapi, tuseme hivi ngapi, hata kama ni 50 na kila moja ni eka 100, hakuna pahali itakupeleka, ziache tu hapa duniani. Na inaendelea ikisema strength and might and power cannot save you. Hata kama hiyo tunarejelea story ya Goliath. Hata kama uko na nguvu aje, Mungu alimtumia mtumishi wake David. Na yeye David akaenda akaambia Goliath, na mimi na Goliath alikuja kwa spear na alikuwa amevaa ama. Na yeye David akamwambia, na mimi nakujia na neno la Mungu. Na inaendelea ikisema so don't boast about this thing. Usijisifu kwa hizi vitu. Hakuna mahali zitakupeleka. Hata ukijisifu Mungu, hata kama ulikuwa juu, atakushusha tu uende chini. Wale ulikuwa na wadharau waende juu. Na inaendelea ikisema if you want to boast about something, boast about the fact that you know who is God. Kama unataka kujisifu, jisifu ukijua Mungu ni nani. Kwa sababu Mungu si wa kuchezewa. Ukiweza kumchezea hivyo tu, hata kama ulikuwa na nyumba ngapi, yani Mungu ni wa ajabu. Na inaendelea ikisema boast that you understand his characters. Na hapa naendelea nikisema what things people boast about. They boast about how smart they are. Sasa kama msichana anapita tu hapa anasema, mimi nakuwa mrembo. Ajui anaweza enda kupika tuseme chipo, mafuta imwangukie kwa uso. Atafanya aje tena? Si atakuwa? Yeah. How intelligent they are. Kama ninapea example shuleni. Ule mtu mwenye anakuaga smart, ako na knowledge. Lakini unaweza kuta anapata 400 marks, lakini unaweza kuta kuna ule mwenye ako chini anapata 150, lakini ako na wisdom. Kwa hivyo hata kama itaenda kwa kesi, ule mwenye ako na knowledge haezi, lakini mwenye ako na wisdom anaweza kujaji hiyo kama kulikuwa na kesi yoyote. Aha. How many degrees they have, the grades they get or got in school. Kama tuseme wakuwa university, sasa unajua kuna wale wanakuwa wanasomea diploma, degrees na masters. Sasa kama uko kwa degrees unaenda kwa watu wa diploma, unawapitia unawaambia, sasa cheki hawa watu wa diploma. Sasa mtaimaliza lini shule? Lakini don't boast about the fact that you are in. Hauwezi jua venye Mungu atakufanya. Unaweza kuwa wewe ulikuwa umesomea degree kuhusu medical. Mungu akakuja kukufanya akakushusha chini kwa sababu ya kunini hii watu wa diploma. Unakuwa mtu wa kuendesha mkokoteni hapa nje, si ndio?
Na inaendelea nikisema, they boast about how much money they have in the bank. Hii inanikumbusha story moja ya kuhusu kulikuwa na tajiri, alikuwa anasimamia nini hii? Yaani alikuwa na kampuni kubwa, na sasa alikuwa ameajiri msichana wa kumsaidia. Sasa siku moja ali misuse pesa zake, akaziweka pahali pabaya, sasa zikapotea. Sasa ndio akaenda kwa huyo msaidizi wake akamwambia, ni wewe umenichukulia pesa. Sasa ndio huyo msaidizi wake hakuwa anajua. Sasa alilia, akalia, akalia, akashindwa afanye nini. Sasa ikabidi aende kwa banki yake, aende atoe zile pesa aliambiwa ameiba. Sasa akamletea. Sasa kumletea huyo boss akamwambia, sasa unaniletea pesa za nini? Unajua mimi hata niko na pesa naweza kununua wewe. Yaani tu kujiboss, yaani unajifanya ati mimi ni big man bazoo. Yaani hata unaweza nunua gorofa tuseme tu ngapi, lakini mwishowe alikuwa anapata barua kwenda kufanya mambo na construction. Alikuwa mtu wa construction. Barua ikiletewa, akienda tu kuanzia ina fail, inawekwa cancel. Mwishowe akashushwa chini. Na yule mwenye alikuwa amemdharau akainuliwa juu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tukisema how many cars they have or how many houses and the cost of them. Kama mtu ako na gari, amekuja hapa na Lamborghini, mwingine na Ferrari. So unasema sasa hao watu wanatembea na tu nini tunaitwa aje, tusienda. Wewe unashusha watu chini, lakini hujui hiyo Lamborghini itapelewa kwa huyo mtu asienda. Na wewe hata hiyo Sienta utapewa, utaenda kwa mkokoteni. Inaendelea ikisema they boast about how much they have paid for a particular outfit. Kama unasema tuseme kulikuwa kuna ujenzi tu pahali, sasa unajua kuna ile harambee mnaitwa. Sasa kama tuseme kuna mtu anataka kujenga sasa nyumba ya ghorofa, sasa mnaitwa harambee. Sasa unawekewa kiti ya guest of honors. Unaenda unakaa hapo. Na unakaa na madharau, unaekelea mguu sijui aje, hata unaweza ekelea huku kwa hii kando ya viti. Sasa ikifika ni saa ya kutoa, unaenda unasema, mimi natoa milioni 5. Sasa ukifika hapo, sasa kuna watu hata unaona mwingine amekuja, yani tu yeye tu ametoka mbali, anakuja tu kusaidia. Anakuja tu anatoa 50 bob. Unaanza kusema ai, so anatoa 50 bob. Mimi hata naweza kumnunua akitaka. But God is faithful. Kuna or a piece of furniture or a piece of furniture. Furniture. Oh. Kama sasa tuseme umenunua zile viti yenye sijui unafinyaa wapi, inajigeuza inakuwa kama bed. Sasa tuseme kama umeenda hapo kutembea sasa umeenda kutembea hapo na saa huyo boss anakuja kwambia, ha, usikalie hiyo kitu, unajua nimenunua pesa ngapi? Milioni 50. Na hata hujui kenye unaweza fanya, unaweza kuita hapa. Yani he or she does not care about the life of that person. Lakini anafikiria tu kuhusu kiti yake. Sasa siku moja nyumba ikachomeka. Hiyo sofa set imeenda wapi? Si imechomeka? Na hasara ni kwa nani? Kwake. Alafu ways to boast well for God's glory, not our own. Have a humble, teachable, touchable heart. Hiyo iko kwa Jeremiah 17 verse 9. Jeremiah 17 verse 9 inasema, the heart is deceitful above all things and desperate wicked. Who can know it? Yani sasa hapa ni kama the teaching. Mungu anatuambia tu, yani boast about God. Usijisifu kwa wewe mwenyewe. Yani kama umefanyiwa kitu sema, ni mimi nimefanya. Kama umekuja hapo ukaanzia kuimbisha unasema, hey, unajua vile nimeimbisha watu wakashikwa na roho. Si wewe, ni Mungu. Yani usijisifu, yani sema, Mungu amenisaidia, nimeabudisha watu wakanini. Alafu inasema it is good to consider others because boasting can leave us swinging between pride and envy. Ukiboast tu, yani utaacha hapo katikati tu. Yani unakuwa na makasiriko na watu. Ukimwona unasema, sasa ule.
Ule atawaifikia klasi yangu lini? Mimi ni wa high standards. Lakini Mungu ni nani? Anaweza kutoa huko huko kwenye huko, hata kama uko karibu kufikia huko mbinguni, lakini takushusha. Ingine ni boast in weakness. Hiyo inapatikana katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 9 verse chapter 12 verse 9. Na inasema, "And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me." Na inatuambia weakness is often looked down upon. Yet the Lord works through it by his power. It might seem foolish to others, yet throughout the Bible, God raised up those who seemed weak for his purpose. Yaani hapa inatufundisha kuwa Mungu hapendelei mtu mmoja. Ana watu wote tu wako equal kwake. Kwa hivyo hata kama utaona tu mtu ameenda akanyenyekea na muomba Mungu, na wewe uko hii side unamuomba Mungu, yaani Mungu atajibu. Yaani usiseme ai Mungu, kai Mungu anampendelea ule, kwani anamjibi? Yaani ukitaka, yani usikuwe na hiyo intentions, yani kusema kai, yani sasa Mungu hata hawezi kutendea. Kama wale wenye walienda kuomba kwa, kulikuwa na tax collector na mtu mwingine humble. Sasa huyo tax collector akaenda sasa yeye anaenda kuomba Mungu msamaha. Sasa huyo mwingine akaingia akasema, Mungu, si unajua wewe ni, naomba unisaidie. Sasa huyo mwingine anasema, Mungu Baba, naomba uweze kunisaidia, unisamehe dhambi zangu, unirehemu makosa niliyoyatenda. Na huyo mwingine anasema, wa Mungu na wewe, sasa utafanya kazi yako lini? Nilikuomba unipee gari bado hujanipea. Kwamba unipee nyumba bado hujanipea. Sasa hiyo ni kama una judge Mungu. Na Mungu si mtu wa kujajiwa, si mtu wa kuchezewa. Inaendelea ikisema, many people boast in their wealth, wisdom, connection and intelligence, yet this is not what God look at. Ni kama tuseme, yani wewe unajiona uko klasi ya juu sana, na hata yani uko na wealth. Yani unaona tu, yani kama Tuesdays, unajua kuna venye kuna watu wenye wanakuwa walemavu venye wanakujaga hivi. Sasa ukipita hapa unapita tu huko umemsukuma hivi, akianguka chini sasa, na hata hautampea pesa, na we ni mtu rich. Hapo sasa mtu Mungu ni wa ajabu sana. Anaweza kutoa huko juu kwenye huko akurudishe chini. Unakuja huku unaanza kufanya kazi ya kuja, unaenda kwa watu unamfulia nguo. Sasa hiyo ni kazi. Na ulikuwa mtu wa wapi? Juu. Watu walikuwa wanakujua sana. Sasa hata hao watu wenye ulikuwa wadharau wakikuona watasema, guy, muone kwenye yuko. Alikuwa watu dharau. Hiyo inapatikana katika 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 29. Na inasema, for he see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called. But God has chosen the foolish things of the world to confound the wise. And God has chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty, and base things of the world, and things which are despised, rather that God chosen, and things which are not to bring To note things that are, that things are, to note things that are. Sasa hapa ni kama Mungu anavyo venye tu nimewaambia, yani huko wale wenye wako chini, unajua hata kanisa ianziagi kuwa kubwa hivi, inaanzia tu ikuwa karoom kadogo, alafu unaona tu mtu ako kwa kanisa kubwa anaenda anasema kai, si kale ka kanisa veni kadogo. Yani hiyo tu kudharau mtu, haujui venye tu Mungu anaweza kufanyia hiyo kanisa unaidharau hata ikuwe kubwa kuliko hiyo unashiriki. Haya, naendelea nikisema please God not others. Hiyo inapatikana katika Galatians 1 chapter 10. We want people to like us, but seeking the approval of people rather than God means that we are not servants of Jesus. Sasa kama kunakuwa na wale watu, yani kuna watu wanaabudu sanamu, wengine wanaabudu pesa, yani tu kama tu, yani kuliko tu uende tu uko town uanze kuambia hey, Yesu ni mzuri, ametutendea. Yani hata kama unaabudu sanamu, yani we tu mtumainie Mungu, yani tu hata sijui hapo kuelezea hapo imenishinda sana. Aya, inaendelea ikisema give praise to God in all things. Hata kama umeenda kazi haujadhokoma hata kidogo, wewe tu mwambie Mungu ni asante kwa hiyo nimepata leo. Haujui kesho yako iko aje. Unaweza pata hiyo kesho yako, ai, unaweza dhokoma hata 1K na mambo yatakuwa shwari. Na remember that all good things come from God. So why boast in the gift rather than in the giver, where all goodness come from? These good things will eventually pass away and will not last forever. Kama venye tu nimesema, yani juu tu uko na nyumba mingi, hujui hizo nyumba zimetoka wapi. Mungu ndio tu amekupea, labda tu alikuwa akutest. Yani kitambo ulikuwa umeokoka, umenyenyekea kwa Mungu, hivyo ulipewa, Mungu alikuinua. Sasa unaanza kusema kai, sasa mimi hata sasa nikimwabudu Mungu na niko na pesa, niko na makampani, haujui Mungu ni nani, anaweza kutoa hapo kwenye huko, hata utashangaa. Na these good things will eventually pass away and will not last forever. Hizi vitu vizuri vizuri mnaziona, yani sasa utaziacha tu hapa hapa duniani, hapa hapa. Kama ni nguo ya pesa ngapi, hata useme umeimport kutoka Dubai, hapo hakuna kitu, hapo hakuna kitu yani ya kumshangaza Mungu. Yani Mungu ile vitu wako nazo, yani ni kama inasemagwa tukienda juu mbinguni, yani kwa Mungu kunakuwa kumemeremeta, ni kama kuna gold hivi. Na hilo ndilo the verse of today, na Mungu awabariki. Napenda nimkaribishe Teacher Josephine aendelee kutoka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyie hivyo kama hujalala. Nani amelala? Okay. Natumai lilikuwa neno mzuri sana. Hakika limenijenga, lakini kuna mtu amejiuliza sababu huyu kijana ameongea kuhusu boast. Hii verse ilikuwa inatoka wapi? Na ndiposa usijiulize hayo maswali, amehubiri, amefunza kulingana na Bible, ambayo hiyo verse inapatikana katika Jeremiah chapter 9 kuanzia 23 hadi 24. Na nitawasomea. Nasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Mbali ajisifu na anayejisifu ajisifu kwa sababu hii, Ya kwamba ananifahamu mimi na ananijua, na ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema na kuhukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo haya, asema Bwana. Sasa hiyo ndo ambaye amekuwa hapo akitufunza ya kwamba tusikuwe tunajisifu. Ukijisifu ujue ya kwamba unajisifu aje. Jisifu knowing the fact who is God. Hebu tumpigie makofi maana amefanya kazi mzuri. Na tumuombe Mungu azidi kumtia nguvu. Hakika mimi hata nimeshangaa venye ameexplain. Hata sikuwa natarajia hiyo, lakini niliwaambia jitieni nguvu. Ukisimama hapo kwa hiyo madhabahu, Mungu atakupea neema. So kwa wakati huu ningependa tusimame, uambie Mungu, mimi nakuja mbele zako. Bwana, nifunze jinsi ya kukusifu wewe. Wacha niache kujiweka sifa ndani yangu, wacha niache kujisifu. Wacha siku zote nikutukuze wewe, nikijisifu jina lako siku zote liwe kinywani mwangu. Naomba tusimame tupate wakati wa kutubu. Wale tumekuwa na ile tabia ya kujisifu, ukifanya kitu unajisifu na ni Mungu amekuwezesha. Baba, nasema ni asanti kwa wakati kama huu na masaa kama haya Jehova. Hakika tunasema ni wewe Ebeneza, umekuwa pamoja nasi, mfalme wa ajabu. Bwana, umetufunza ya kwamba tujisifu tukijua ya kwamba the fact that you are the God. Asante mfalme wa ajabu, maana wewe ni Mungu. Wewe ndo uliyeshusha hilo neno, mfalme wa ajabu, na ulisema ya kwamba hakuna neno ambalo utalituma likurudie bure, mfalme wa ajabu. Yesu, ninakuja nikitubu, mfalme wa ajabu, mahali Bwana tumejisifu, mfalme wa ajabu, tukajisahau Jehova. Bwana, turehemu, mfalme wa ajabu, mchana wa siku ya leo. Tufunze Bwana njia zako, wacha tufanye matendo yetu yakakupendeze wewe, mfalme wa ajabu. Wacha tusiangalie nafsi zetu, wacha tusiangalie utajiri wetu, maana haya yote yanatokana na kwako. Wacha tusiangalie hekima yetu, mfalme wa ajabu. Bwana, tufunze siku ya leo, Bwana wa ajabu, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa ajabu. Mnenaji wa siku ya leo mfalme, naomba Bwana ukazidi kumtia mafuta. Naomba Bwana ukazidi kumwongeza mafuta itao siku baada ya siku. Maana Bwana wewe ndio uliyemchagua na ukaona ya kwamba asimame kwa haya madhabahu. Asante mfalme wa ajabu, najua ya kwamba katikati ya hao watoto Bwana utajichagulia wengi ambao Bwana watahubiri neno lako. Asante mfalme wa ajabu.